Mtazamaji, dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa inafanyika kule jijini Mwanza imemalizika na Dar es Salaam Young Africa wameenda hatua ya fainali kwa kumtoa mnyama, manake Simba hii leo amevuliwa ubingwa. Bwana, hongera kwanza kwa ushindi.
Nashukuru, asante sana. Tulikuwa tuna uhakika sisi.
Simba leo umewawini sehemu gani?
Sisi kwanza kuanzia mabeki, kati mpaka mbele kila kitu tumewazidi. Hata ball possession uliona tumewazidi.
Ndio, kwa hiyo unaenda sasa hatua ya fainali, unaenda kuchukua kabisa hii kombe.
Nasema nachukua bila pingamizi. Akija Kosti wangu, akija Azamu wangu. Yaani wote hakuna atakayesubiri. Kama huyu mnyama nimemuua dakika 90 na wewe vile vile atakayekuja mbele wangu tu.
Walikuwa wanamzuia Mayele asifunge, lakini leo amefunga mtu mwingine.
Umemuona yule Faisali ndani ya uwanja, katikati ya uwanja. Raundi ya hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu kitu.
Hivi ile goli wewe unalizungumziaje?
Lile goli kama unavyomjua Faisali, Faisali popote mashuti yake ya mbali tu. Sasa wale walikuwa wamemwangalia huyo, mwangalia huyu, kumbe mzee Faisali anaangalia tu. Kama angalia kukanya yuko wapi, kapiga kule ndani. Karuka, wacha.
Ubingwa wa ligi kuu mnachukua.
Sasa pointi 2 na mechi 4.
Kombe la FA ushaenda fainali.
Tayari sio nimeshaenda nishachukua. Mimi nakwambia na uhakika kama una uwezo kuniona njoo tena hapa.
Bado. Unamchagua nani kati ya Azam au Coastal Union?
Yoyote atakayekuja Coast na ua. Nimeua kwake na kwangu. Azamu nimeua kwake na kwangu. Sasa nina nani?
Bwana fresh.
Huyu mzee ndio nilikuwa namtaka mimi na nitaua.
Huyu hapa mzee. Bwana, mtazamaji, niko na shabiki ambaye ni jezi ya Manchester lakini anaonekana ni shabiki wa Simba. Pole kwanza kwa matokeo.
Nashukuru, asante sana.
Simba msimu huu walikuwa na tumaini ya kombe moja hili ambalo limebakia na leo mmepoteza. Nini matumaini ya Simba kwa sasa?
Matumaini ya Simba yapo bado, kwa sababu tuna mechi za kimataifa zijazo. Tutakaa, tutatengeneza timu. Kufungwa ni jambo la kawaida katika mpira.
Msimu huu manake mmepoteza yani.
Tumepoteza. Kwa kweli tumepoteza.
Mipango ilikuwa kwenda hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho, mkaanguka robo fainali. Kombe la Azam mmevuliwa leo ubingwa. Simba msimu huu unadhani viongozi walikuwa sehemu gani?
Viongozi hawajakwama. Hizo ndio taratibu za mpira. Katika mpira kuna mambo matatu. Kuna kushindwa, kuna kushinda. Hivyo vitu vipo katika mpira.
Leo mabeki wa Simba timu nzima ilikuwa inamwangalia Fiston Mayele asifunge, lakini Fei Toto amefunga. Unamzungumziaje wewe Fei Toto na goli lake alofunga hii leo, ukiachana na ushabiki wa Simba?
Mimi kama ni mshabiki wa Simba ni kweli goli alilofunga ni zuri. Kisports ni kweli. Ni uzembe tu wa mabeki walizembea. Mabeki wa kati.
Ni wachezaji wa aina gani wa Simba ambao wanatamani msimu ujao wasiwepo kabisa?
Hilo mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu mimi sio kocha. Au sio mtendaji wa timu.
Wanasema eti Simba imesajili wachezaji wa ajabu ajabu wengi ndio maana hawafanyi vizuri.
Hayo maneno ya Simba na Yanga. Lakini wachezaji wote mimi naona ni wazuri. Kilichotokea ndio mpira. Tumekubali tumefungwa, ndio matokeo ya mpira.
Kwa sasa hivi mmeenda kukamilisha ratiba tu katika ligi, si ndio?
Sawa, unaona ukamisha ratiba, lakini tutajipanga, tutatengeza timu, tutaingia mwakani.
Kwa nikikuuliza swali kwamba Simba na Yanga msimu huu ipi timu bora?
Timu bora. Timu bora. Timu bora kwa maana ukiniuliza hivyo bado sijakuelewa.
Katika msimu huu mpaka sasa hivi kati ya Simba na Yanga ipi timu bora mpaka sasa hivi?
Bado kwa sababu ligi haijaisha, huwezi kujua.
Yanga anachukua ubingwa.
Bado hajachukua.
Amekutoa leo.
Kanitoa kwenye kombe, si bado kuna finali. Kwa sababu kesho kuna mechi pia inachezwa Arusha. Hatuwezi kujua mbele, anawezekana yeye akatolewa vile vile. Hatuwezi kusema bingwa wa kombe hili.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Kwa mashabiki wa Simba anasema tu kwamba tuipende timu yetu, tusianzishe vurugu wala nini. Tukae tujue wapi tumepoteza, tujipange ili mwakani tutengeze timu. Iliyo
Hivi kocha anastahili kuwepo kuendelea au atimuliwe?
kocha kama kocha, mimi sio msemaji. Swala la kocha wanabaki nao viongozi wenyewe. Siwezi kulizungumzia swala la kocha kiukweli.
Bana.